Kwanza ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Nimekuwa na short notes kutokana na ratiba yangu kukaa Dar es Salaam imekuwa ni chache, na jana baada ya kuona vitu vinaenda nikasema lazima nipate muda hata dakika 10 au nusu saa kwanza nizungumze na Watanzania wenzangu. Mbali ya kuzungumza na Watanzania wenzangu ni kuwajuza nini kinachoendelea. Nimeona vitu vingi sana vinaendelea juu ya maisha ya watu binafsi, lakini juu ya utendaji kazi wa serikali ya awamu ya sita. Nipo hapa kuwanyoshea vidole kwanza wale watu wote ambao wanaikosoa serikali ya awamu ya sita ikiwa chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kuna watu kazi yao kuzungumza mabaya, hakuna mazuri yanayozungumzwa au hakuna mazuri yanayotangazwa juu ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nikiwa mikoani naona watu wanazusha uzushi, changamoto za maisha zinazotokea watu lawama wanampelekea rais, changamoto zinazotokea watu wanazipelekea wizara husika, changamoto zinazotokea watu wanaibua hoja zote wanamlenga rais. Nikasema hapana, lazima tuzungumze sisi ambao tunaona mafanikio, lakini baadhi yetu mafanikio hawataki kuyasema, kila siku wanasema mapungufu. Hii ni onyo na angalizo natoa. Iwe wewe mwana CCM, usiwe mwana CCM, iwe wewe mwanachama wa chama chochote au raia wa hapa nchini na nje ya nchi, yoyote atakayeanza kuikosoa serikali ya awamu ya sita pasi na kuzungumza mazuri yanayofanywa, utadili na mimi manual. Nitakufanya nini tutajua mbeleni, kwa sababu huwezi kila siku kuzungumzia mambo mabaya, unashindwa kuzungumza vitu vizuri ambavyo vinatendwa na serikali ya awamu ya sita. Watu hawaoni wanafunzi wamedahiliwa vyuo vikuu na majina ya mikopo imetoka. Watu hawawezi kuzungumza. Majina yametoka ya mkopo, wanafunzi ambao wanatarajia kupata mikopo majina yao yametoka, lakini watu hawazungumzi ufanisi huu wa Wizara ya Elimu uliofanya watu kupata mkopo kwa wakati. Wamenyamaza kimya. Watu hawaoni mazuri yanayofanywa hasa katika sekta ya utalii. Utalii ulivyofunguka, watu hawayaoni, hawawezi kuzungumza. Watu hawaoni maendeleo ya miundombinu, watu wanakazania tu changamoto ya maji imekuwa mdudu wa sikio, kila kitu serikali ya awamu ya sita. Lazima tuwe na mipaka. Naposema tuwe na mipaka, lazima tujue tunapozungumza kitu basi tuzungumze na mazuri, tuzungumze. Sikatazi kuikosoa serikali, lakini endapo unataka kuinyoshea kidole serikali, lazima uzungumze na mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Hivi kuanzia leo, mijadala yote inayohusu changamoto za nchi hii sitaki kuyaona mitandao ya kijamii, iwe Twitter, iwe Facebook, iwe Instagram. Kama unashindwa kuposti, basi posti matatizo ya familia yako. Kama huwezi kuposti mazuri, kuzungumza mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, acha. Nasema tena, uwe ndani ya CCM, uwe nje ya CCM, utadili na mimi manual. Nitakufanya nini itabaki kwa historia. Narudia tena, mamluki tunao, lakini tuna watu tunajua wanatuhujumu. Kuna watu wamepikwa kabisa kuihujumu serikali ya awamu ya sita kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na kwenye magrupu ya WhatsApp. Wanaeneza uzushi, wanaeneza uongo, wanaeneza propaganda ambazo zinataka kurudisha nyuma viongozi wetu wanaofanya kazi kupitia serikali ya awamu ya sita ambao tumewapa idhini sisi wa Tanzania tu watutumikie. Kwa hiyo huo mtandao tumeshaugundua na tayari jana usiku nimeshapewa majina yao, na endapo ataendelea, jana nilikuwa nawapigia simu mmoja mmoja na waonya, acha kueneza propaganda zisizokuwa na msingi. Nilimuuliza majina ya mkopo yametoka, huna taarifa? Nikamuuliza kingine, uwekezaji wa sekta ya utalii unauona na faida unaziona? Hajibu. Nikamwambia mbali na hapo, wanafunzi waliodahiliwa kwenda elimu, lakini huwezi.